Masuala hayo ya kilimo. Kupanda kwa gharama ya maisha kumeathiri sekta mbalimbali ikiwemo ile ya kilimo. Hali hii ikitishia uwezo wa uzalishaji wa chakula miongoni mwa wakulima. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wameonekana kukumbatia mbinu mbadala za ufugaji kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya uzalishaji shambani. Katika kaunti ya Vihiga, baadhi ya wafugaji sasa wanatumia mmea unaokuzwa majini ambao unafahamika kama Azolla kwa lishe ya mifugo wao ikiwemo kuku. Huku mmea huo pia ukitumiwa kuongeza rutuba shambani. Mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Arnold Adidi alikutana na mfugaji anayetegemea mmea wa Azolla na sasa anatuarifu kuhusu mbinu hii ya ufugaji nafuu.
Sekta ya kilimo ni kati ya zile ambazo zimeyumbishwa pakubwa na swala la mfumko wa bei za bidhaa nchini. Hata hivyo, hali hii imeonekana kuchochea ubunifu kwa kiwango kikubwa katika sekta hii. Tunawasili nyumbani kwa Elizabeth Angeyo katika eneo la Emuhaya. Elizabeth ni mfugaji tajika kwenye eneo hili. Tunapofika hapa tunakutana naye akiwa katika harakati za kuwapa lishe kuku wake, ila lishe hii siyo ya kawaida.
Ukuzaji wa kuku, gharama ni ya kulisha iko juu sana, gharama ni ghali. Sasa mimi kama mkulima nilionelea nione nijaribu kutumia zile mbinu ambazo zinaweza kuja zika cut on costs.
Kwa takriban miezi 6 sasa, Elizabeth amekuwa akitumia mmea huu wa majini maarufu kama Azolla kama lishe kwa kuku wake.
Azolla, ukiangalia content ya proteins ambayo iko nayo ni between 32 to 35% ambayo ni kubwa sana. So unapata kuku wakikula wana grow haraka sana. Na pia siendi hasara sana ya kwenda kusema tunaenda kutafuta chakula, ile chakula ambayo inaweza boost so ndio kuku zangu zikue haraka, hapana.
Azolla ni mmea uliosheheni madini ya protini na hukuzwa ndani ya vidimbwi vya maji huku ukichukua kati ya siku 7 hadi 14 tu kukomaa. Baada ya mkulima kuvuna, mmea huu hukua na kuongezeka tena ndani ya kidimbwi cha maji.
Apart from kulisha kuku, kulisha ng'ombe, unaweza lisha pia nguruwe. Na pia haya maji akishakuwa labda umeamua ya kwamba haya maji sasa huyahitaji, unataka kuweka maji mapya like after 3 weeks ama 2 weeks, hiyo maji ukichukua ni mbolea. Ukimwaga kwa shamba lako ni mbolea. Na pia Azolla ikikuwa katika compound ni kama, ina act kama mosquito repellent. Sasa utapata mbu katika hiyo area, mbu wame reduce sana.
Mmea wa Azolla umezidi kupata umaarufu katika eneo hili kutokana na uwezo wake wa kukua katika sehemu yoyote, gharama ya chini ya kukuza, huku pia ukiwapunguzia wakulima hasa wafugaji gharama ya chakula cha mifugo. Lakini je, mkulima anahitaji nini ili kukuza mmea huu?
Unapata si lazima ukuwe na the natural ponds, hata artificial ponds kama hizi ambazo mimi nimezitengeneza hapa, they are very easy to make because unahitaji tu hizi magogo na hiyo karatasi, alafu na seeds zenyewe. Alafu maintenance, it is very easy. Kitu unafanya unatumia slurry. Slurry ni ile samadi ambayo umechanganya na maji, the fresh samadi. Unaichanganya na maji, unamwaga. Unamwaga ndani like una replenish in every week, after every week.
Melvin Otieno ambaye ni afisa wa kilimo kutoka shirika la Practical Action ambaye amekuwa akiwapa wakulima mafunzo kuhusu mmea huu, anasema kwamba bado pana haja kwa wakulima kuhamasishwa zaidi kuhusu mbinu za gharama ya chini ambazo wanaweza kutumia kuendeleza kilimo.
Azolla is one of the practices that most young men and women in Vihiga County are highly adopting to be able to manage cost of production. So currently, out of all the poultry farmers in Vihiga that we're working with, a good number of them are embracing this technology, and it is something that we have tested and we have realized that is really working for young people.
Ukulima is the backbone of the economy. Na sisi kama wakulima wanapoongeza the cost of the farm inputs, unapata sisi kama wakulima tunaumia sana. Lakini wakikuja wakireduce ama tutoleta taxes kwa hizo farm inputs, utapata sisi kama wakulima itakuwa very easy for us kufanya farming na pia very easy for us to produce, na utapata kwamba itainua pia uchumi wa hali yetu, uchumi wa Kenya, wa nchi yetu.
Kupanda kwa gharama ya maisha nchini kunapozidi kuathiri sekta mbalimbali, wakulima katika kaunti ya Vihiga wanakumbatia mmea aina ya Azolla kama njia moja ya kupunguza gharama ya ukulima. Kutoka eneo bunge la Luanda katika kaunti ya Vihiga, jina langu ni Arnold Adi.